Na kwingineko, serikali ya kaunti ya Bungoma iko mbioni kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo iliyoanzishwa na serikali iliyopita. Akihutubu kwenye hafla ya kupokea vitanda na godoro ya hospitali ndogo ya Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, naibu gavana kaunti ya Bungoma Jennifer Mbatiany amedokeza kuwa serikali ya gavana Lusaka itahakikisha miradi yote ya mtangulizi wake inaangaziwa kama alivyoahidi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita.
Na katika manifesto yake alikuwa anasema kitu ya kwanza, nataka nihakikishe ninamaliza projects ambazo zilianzishwa na predecessor wangu ule alienda. Na tuliingia kwa ofisi kama kuna projects nyingi zilikuwa zimeanzishwa na hazikuwa zimekamilika. So hiyo ndio kazi Mheshimiwa Lusaka anafanya, kuhakikisha hizo miradi zinakamilika, zinafunguliwa, zianze kufanya kazi.
Asante sana.
So nashukuru juzi vile alikuja akafungua hiyo ward. Nimetembea, ni ward nzuri, wagonjwa wanalala mahali pazuri. Nataka nishukuru Medsup. Sisi huwa tunasema the power of a woman.
Yes. Amen.
Tumeona hiyo power. Hospitali imeng'ara kabisa, yani hakuna ile harufu ya hospitali. Mimi nataka nishukuru Gavana Lusaka sana kwa kukumbuka watu wa Cheptais. Na sio Cheptais peke yake. Kule Kapsokwony pia alipeana vitanda 20, vile tumeleta hapa ndivyo vile alipeana kule Kapsokwony. Na sio Mount Elgon peke yake, hata sehemu zingine amepeana. Na huu ni mchango wake, personal contribution.
Na hizi vitanda hazikuji tu kukaa hapa. Facility hii ya Cheptais iko na huduma nzuri sana kushinda private, kwa sababu madaktari wa hapa, wataalamu, wauguzi wamekuwa trained na wanajua vile wana administer drugs.
One of the first thing we require is the equipping of the theater yenye tunaona. It's one of the best in Bungoma. If we can have it, tutasaidia wananchi wa Bungoma. Na sana sana wamama ndio wameathirika, kwa sababu CS zote tunatuma Bungoma, na Bungoma is like an hour from here. So saa zingine tunachelewa, kwanza wamechelewa wenyewe, wanakuja hapa pia tunawachelewesha. So sometimes outcome ya watoto inakuwa mbaya. Unajua mtoto akitoka kama tunasemanga scoring, eh? Akiscore vibaya huyo mtoto huku juu haikuengi mzuri.
Tumerelease 60 million ya mambo ya scholarship na tumesambaza kwa wale ambao wana benefit. Chenye bado ni mambo ya bursary, but in the course of this month, hii March, tutakuwa tumerelease pia mambo ya bursaries so that wanafunzi ambao hawajapewa mambo ya scholarship watapewa mambo ya bursary.
This hospital is in our hearts. Mimi personally natibiwa hapa, nimezaa watoto wangu wote hapa. Ninafurahia sana kwamba hii hospitali yetu inaendelea. And I was among the first board members kwa serikali ambayo ilipita. Na mambo mengi ambayo imefanyika hapa, I'm very proud to be associated with it. Wale tulikuwa tumepost mambo ya kuingia kwa maternity, tunafikiria mara ya pili kwa sababu we want the comfort again.
Hii hospitali ukijaribu kulinganisha na Kapsokwony, hospitali ya Cheptais ni mojawapo ya hospitali ambayo iko na catchment kubwa sana. Kutoka Uganda watu wanakuja hapa matibabu, wilaya ya Busia, sorry, kaunti ya Busia, Teso, wanakuja hapa. Na hii hospitali ikiimarishwa, I think catchment ya pesa ya mapato itakuwa juu sana.
Na tunafurahi sana kwa sababu this will improve our quality, and it will provide quality services to our institution.